Jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Bwana awe nanyi. Awe rohoni mwako. Wapendwa ndugu zangu, karibuni katika adhimisho la Ekaristi tunapoadhimisha Jumapili ya 8 katika kipindi hiki cha mwaka, ikiwa ni Jumapili ya mwisho katika sehemu ya kwanza ya kipindi cha mwaka kabla ya kuanza mfungo wa Kwaresma. Tumuombe Mwenyezi Mungu katika ibada hii aendelee kutupa nguvu na afya njema ili tutakapoingia kwenye mfungo wa Kwaresma wiki hii tuweze kudumu na kutafakari mafumbo ya wokovu wetu. Tunazo nia mbalimbali katika mioyo yetu, tunazileta madhabahuni pa Bwana tukiunganisha na nia za wale wote ambao wametuomba siku ya leo tuwaweke madhabahuni pa Bwana. Brothers and sisters, you are most welcome into this Eucharist celebration. We bring our intentions and the intention of those who have asked for our prayer in this Eucharist celebration. We pray for our needs and for the needs of those who need our prayer. As we celebrate this 8th Sunday in the ordinary time, the last Sunday in this first part of the ordinary time, before we begin the Lenten season. Tukiri makosa yetu, tupate kustahilishwa kuadhimisha sasa mafumbo haya matakatifu. Namuungamia Mungu Mwenyezi na kutotimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndio maana namuomba Maria mwenye heri, Bikira daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeeni kwa Bwana Mungu. Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu na atufikishe kwenye uzima wa milele.
Tunakuomba uyaongoze mambo ya ulimwengu yafuate utaratibu wako, ili tuwe na amani, na kanisa lako lifurahie kukuabudu kwa utulivu, kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anaishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu Mungu milele na milele.
Wakristo wote tusimame.
Somo la kwanza, somo katika kitabu cha Yoshua. Kwa kutikisa chekecheke huonekana pumba, ndivyo ionekanavyo takataka ya mtu katika usemi wake. Tanuri hujaribu vyombo vya udongo, na kujaribiwa kwa mtu ni katika mazungumzo yake. Tunda la mti huonyesha ulimaji wake, hali kadhalika neno hisia ya moyo wa mtu. Usimsifu mtu kabla hajasema, maana ndivyo anavyojaribiwa mtu. Neno la Bwana.
Tumshukuru Mungu.
Saburi ya kuitikizana. Ni vyema kushukuru e Bwana, ni vyema kushukuru e Bwana.
Ni vyema kushukuru e Bwana, ni vyema kushukuru e Bwana.
Ni vyema kushukuru Bwana na kuliimbia jina ewe uliye juu. Ni vyema kutangaza wema wako asubuhi na uaminifu wako nyakati za usiku. Kitikio.
Ni vyema kushukuru e Bwana,
Ni vyema kushukuru
e
Mwenye haki atastawi kama mtende, atakuwa kama mwezi wa Lebanoni, aliyopendwa katika nyumba ya Bwana.
Wastawi katika nyumba ya Mungu wetu. Kitikio. Ni vema kushukuru, e Bwana. Ni vema kushukuru.
Kukushukuru e Bwana.
Hata katika uzee watazaa matunda, watakuwa na utovu na ubichi, ili watangaze Bwana ni mwadilifu, mwamba wangu usiye na uovu ndani yake. Kitikio. Ni vema kushukuru, e Bwana.
Kukushukuru e Bwana. Ni vema kukushukuru e Bwana.
Ni vema kushukuru, e Bwana. Ni vema kushukuru.
Kukushukuru e Bwana. Ni vema kukushukuru e Bwana.
Somo la pili. Somo katika barua ya kwanza ya Mtakatifu Paulo kwa Wakorintho. Ndugu zangu, kama hali hii ya kuharibika imevaa hali isiyoharibika na hali ya kufa imevaa hali ya kutokufa, ndipo litakapotimia neno lililoandikwa, mauti imemezwa na ushindi. Ewe mauti, uko wapi ushindi wako? Ewe mauti, uko wapi uchungu wako? Lakini uchungu wa mauti ni dhambi, na dhambi imepata nguvu katika sheria. Basi tumshukuru Mungu aliyetupa ushindi kwa nguvu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa hiyo, ndugu zangu wapendwa, muwe thabiti na imara. Endeleeni kufanya kazi ya Bwana siku zote, mkijua ya kuwa taabu yenu katika Bwana sio bure. Neno la Bwana.
Tumshukuru Mungu.
Simameni kwa shangilio.
Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya.
Haleluya.
Mng'ae kama mianga katika ulimwengu, nikilishikilia neno la uzima.
Haleluya. Haleluya. Haleluya.
The Lord be with you.
And with your spirit.
A reading from the Holy Gospel according to Luke.
Glory to you, O Lord.
Jesus told his disciples a parable. Can a blind person guide a blind person? Will not both fall into a pit? No disciple is superior to the teacher, but when fully trained, every disciple will be like his teacher. Why do you notice the splinter in your brother's eye, but do not perceive the wooden beam in your own? How can you say to your brother, 'Brother, let me remove that splinter in your eye,' when you do not even notice the wooden beam in your own eye? You hypocrite, remove the wooden beam from your eye first. Then you will see clearly to remove the splinter in your brother's eye. A good tree does not bear rotten fruit, nor does a rotten tree bear good fruit. For every tree is known by its own fruit. For people do not pick figs from thorn bushes, nor do they gather grapes from brambles. A good person out of the store of goodness is in his heart produces good, but an evil person out of a store of evil produces evil. For from the fullness of the heart, the mouth speaks. The Gospel of the Lord.
Praise to you, O Lord Jesus Christ. For from the fullness of heart the mouth speaks. Ndugu zangu wapendwa, tunapoadhimisha hii Jumapili ya 8, Mwenyezi Mungu anatualika kuangalia jinsi mioyo yetu itakavyobadilishwa na ukweli. How our hearts can be transformed by truth. And if our hearts will be transformed by truth, it means from the fullness of our hearts, our mouth will speak. And when our mouth speaks from the fullness of our heart, what comes will be good when we are transformed by truth. Tusipobadilishwa na ukweli, bado kwenye mioyo yetu haitatoka kile ambacho ni kizuri. Na katika Injili, in the gospel today, Jesus uses a valid image and a parable to teach us about the state of our hearts and how it influences our action. Mioyo yetu, kwenye mioyo yetu, yaliyo ndani ya mioyo yetu yanaakisiwa kwenye matendo yetu. The state of our heart, we can see it through our action outside. Jinsi ulivyo ndivyo tunavyoona moyo wako. Na ndio maana Yesu anatuambia, unaonaje boriti, unaonaje kibanzi ndani ya jicho la mwenzako wakati wewe kwenye jicho lako kuna boriti? Hilo ni swali ambalo Kristo anatuuliza tunapoadhimisha Jumapili ya leo. How can you see bad things in another person while in you you have a lot of things which are not good? Nilikuwa najiuliza, sasa nitajuaje mtu ana boriti? Ni mfano gani wa mtu ambaye ana boriti? Nikawa na tafakari, hivi unawezaje kumjua mtu mwenye boriti kwenye maisha yake?
Na wewe leo ujiulize, mtu mwenye boriti utamtambuaje? Nikawa nimejiuliza, nikapitia, nikapita, nikaja nikapata mtu mwenye boriti anakuaje? Mtu mwenye boriti hana furaha. Mtu mwenye boriti maana yake kila wakati ana hasira. Leo nilikuwa naongea na pade mmoja amepata upade mwaka huu. Akawa ananiambia utakapomaliza masomo tunatamani, yeye ni mwalimu, alipangiwa kuwa mwalimu, tunatamani uje kuwa mwalimu katika seminari yetu, seminari ndogo. Nikamwambia nikija kufundisha hapo mtateseka sana, kwa sababu mimi sipendi maisha ya stress. Mimi napenda furaha kila wakati. Kwa hiyo nikiona mtu ananiwekea stress sitaweza kuelewana naye kabisa, kwa sababu mtu anayekupa stress hilo ni boriti, anakuwekea boriti na litakutesa. Nikawa namwambia kwanza, masomo ya leo anasema tusiwe na maboriti kwenye maisha yetu. Kwa hiyo maisha ya stress ni boriti. Kwa hiyo nikiwa na stress, nisipokuwa na furaha, mimi huwa nawaambia watu the life is a vibe. Unajua vibe? Vibe, wale ambao wameshaenda kwenye, wakati tukiwa vijana tulikuwa tunaenda kwenye disco. Disco kwenye klabu tulikuwa tunaenda tukiwa sio sasa hivi, nikiwa kijana wakati huo. Kwa hiyo unaona wanasema life is a vibe. Kwa hiyo lazima ufurahie maisha. Nakumbuka wakati huo tukiwa kijana miaka 22. Sasa unavyoendelea kuzeeka, kama ukufanya hivyo utafanya ukiwa mzee na watakucheka. Watakucheka. Unavyozeeka kama ukufurahia, utaanza sasa hivi unaenda kucheza bolingo sasa hivi na umri, wanakucheka, wanakushangaa. Kwa hiyo kama ulifanya ukiwa mdogo, sasa hivi unaona nilifurahia wakati ule. So Jesus wants us, our action says something. Our action, our appearance outside should say something which is inside our heart. When you have a life full of happiness, full of peace, it means even your heart is full of peace, is full of happiness. Jesus first speaks of the blind man leading another blind man. Mimi nikafikiria nikaona kama wewe huna furaha, wewe ni mtu ni kipofu. Sasa maisha haya yote Mungu ametupa. Na pia ujue kuna kufa. If you cannot enjoy life now, think tomorrow you may not be there. Jesus, God gave us this life today to live it and enjoy it. Oh, nitafurahia maisha mbinguni. Nani amekwambia utaenda huko? Nateseka hapa duniani jamani, mimi nataka niende mbinguni. Nani amekwambia utafika huko? Who told you that you will go to heaven? God has given you this life today. Maybe here on earth is your heaven today. Enjoy it now. Kama ufurahia ulicho nacho sasa hivi, utaniambiaje utafurahia kinachokuja baadaye? If you cannot enjoy what you have this time, how can you enjoy what you are expecting to get tomorrow? You have to enjoy what you have, the life here on earth. Jesus is telling us not to be blind of this life here on earth. We are not supposed to be blind. He is urging us to reflect on how we follow teachings and live our life. How can we follow the teaching of Jesus and put them in practice in our life? Just as the two blind men cannot lead each other, we too must be careful who we follow and how we are guided in life. Jiulize, wewe unamfuata nani? Nani unamfuata? Nani modo wako? Mtu anakuambia huyu ni modo wangu, ukimwangalia Yaani maisha yake ana hasira tu. Sasa mimi huwezi kuwa modo wangu. Sasa kama una hasira, ukiguswa hiyo unaanza huyu. Sasa utakuwaje modo? Who is your model? Who's your role model? Wengine wananiambia Jesus. Yes, Jesus is a role model of all Christians. But who is your role model in your life? Other human person. Who is your role model? How is he or she appears? Anaonekanaje huyo modo wako? Ametefuka tefuka. How is he appear? If you follow someone who lacks wisdom or truth, we will only stumble together. Mtaishia. If kama unamfuata mtu ambaye hata hana hekima, mtu mwenye hekima anaonekana jinsi anavyoongea. If you follow someone who lacks wisdom or truth, we will only stumble together and fall into the pit. Jesus talked about the spark in someone else's eye and the log or a wooden in your own eye. This is a powerful reminder to examine ourselves before judging others. Examine yourself. Examine yourself. Unasema mwingine hafai. Nani amekwambia wewe unafaa? Hey, this person is not good. Who told you you are good? Maybe you are worse. Reminder to examine ourselves before judging others. It is easy to see small or small things in others, but we often overlook the bigger faults in our life. Mimi nachofikiri kwenye maisha, lazima tuwafurahie watu wote. Lazima. Mwingine anasema kama ni mbaya, lakini katika ubaya wake ana mazuri. Anawezekana anaweza kuchekesha, hiyo ni uzuri, japokuwa ni mwizi. Anaweza akatuchekesha. Na akituchekesha tukicheka, najua maisha yao kumbe ni mazuri, ngoja niache wizi wangu. Let me live the thirst so that I may live a good life. Jesus is teaching us the importance of humility and the importance of seeing others as also the same like us. Before correcting or criticizing someone else, we must first work on our own shortcomings. Na usisikie hivyo ukasema, oh, mtu anakuambia acha hicho, unamwambia kwani wewe una mabaya mengi? Yesu hamaanishi hivyo. Even if Jesus is saying that before correcting us others, we're supposed to look our own shortcomings, he's not saying that we supposed to be worried to say something to others. No. Bado nitakwambia kwamba unachofanya ni kibaya. Japokuwa maisha yangu sio mazuri sana, lakini lazima nikuambie tu. Sometimes we are afraid to tell others truth. Only then can we help others in loving and be effective in their life. Finally, Jesus gives us a profound lesson, for from the fullness of heart, the mouth speaks. Kutoka kwenye ndani ya mioyo yetu, mdomo wako unaongea. Kama wewe ni mtu ambaye unaongea maneno mabaya, moyo wako umejaa mabaya. Kama mimi ni mtu wa kudharau, moyo wangu umejaa madharau. Ukiona mtu anatembea unamwambia, hey, angalia hiyo miguu iko kama nguzo za umeme. Yaani madharau. Tukiwa wadogo shule za msingi, unajua ukiwa shule ya msingi kuna maneno. Nasema hiyo shingo yako iko kama shame la kukatia majani.
Yaani misemo ya watoto wadogo. Yaani shingo imejikunja kama shame. Ya kudharau. Unajua shame, you know, when you cut the grasses, we have like something to cut the grasses. Anakwambia hiyo shingo yako ndio hivyo iko hivyo. Dharau. Yes, yani ndiyo dharau imejaa kwenye mioyo yetu. This is a call to examine the depth of our hearts. Mioyo yetu imejaa nini? What is inside of our hearts? On our words reflect what is inside our words. Reflect what is inside of our hearts. In our hearts are filled with love, kindness, and truth. Our words will naturally express these qualities. Kama moyo wako umejaa upendo, furaha, ukweli na utu wema, vitaonekana pia kwenye matendo yako. Kama kumejaa maovu, tutayaona kwenye matendo. If our hearts are filled with love, kindness, truth, our words will naturally express these qualities. But if our hearts are filled with anger, hatred, bitterness, our words will reveal that too. Kuna watu wanalipuka kama kiberiti, kama baruti kabisa. Hop, ameshalipuka. Ni mioyo imejaa. Imejaa. If our hearts is filled with anger, hatred, and bitterness, our words will reveal the same thing. Jesus reminds us that our speech is a powerful reflection of who we are. Maongezi yako, maneno yako, socialization yako inaonyesha wewe ni nani. Mimi kwenye maisha yangu sipendi mtu aniongeleshe kwa yani yelling. Unajua yelling na yani mimi sipendi kabisa. Maisha haya mafupi, unanifokea tena jamani. Ui, maisha haya mafupi. Kesho kutwa tu wanasema tumpe Bwana. Kesho kutwa. Sasa kwani unanifokea fokea? Sipendi. Yelling. Mtu ana, hey. Jesus is telling us our speech is a powerful reflection of what we are. Lakini kuna sehemu ambayo unatakiwa kuongea kwa msisitizo. Sio kwamba kila saa mtu ametenda kosa likubwa na mwambia hapana, sawa tu. No, hapana. Lakini usiwe mtu wa maneno magumu kila wakati. If we want to change the way we speak, we must first change what is inside of our hearts. The way we appear, the way we live, the way we make conversation with others. If we want to change the way we make the conversation, we have to change first what is inside of our hearts. So, when Jesus says, "For from the fullness of our heart, the mouth speaks," he is urging us to allow the grace of God to fill our hearts. Today, as we celebrate this Eucharist celebration, let us allow the grace of God to fill our heart, to transform us in truth. When we allow God's love, truth, goodness to shape us, we will begin to speak words of encouragement, words of peace, and words of truth. Tena kuambia maisha yangu ni magumu. My life is so difficult. Maisha yangu ni magumu, namwambia utajijua. Unajua Mr. Nice, wale wanaofahamu Mr. Nice. Mr. Nice aliimba wimbo akasema utajijua jiju baba, utajijua. Mr. Nice. Kama unafahamu nyimbo za Mr. Nice. Watu wakati ule wakachukua hilo neno utajijua. Mtu akikwambia utajijua jiju, maana yake shauri yako na maisha yako.
Is that a word of encouragement? It means our heart is not transformed. If our hearts are transformed, we will have the words of encouragement, peace, and truth. Our speech will not only be a reflection of what is inside us, but also an invitation to others to experience the love of God through us. Unavyoongea, maneno yako yanasababisha mtu atafakari kuhusu Mungu. Hivi fikiria kwenye maisha, mtu alishakuambia, kama hujaambiwa mpaka leo ujue unakufa kufa. Mtu alishakwambia, ninafurahia kuwa na wewe. Kama hujaambiwa hilo neno na una miaka 40, miaka 60, hali yako ni mbaya. I'm so glad to be with you. Unakaa na watu, unaishi mahali, majirani, hata hawasemi kwamba Emmanuel, we are so glad that you are here. We are so impressed with your life. And we know, wewe unasema nahama nahamia mtaa mwingine, wakamwambia nenda, ondoka haraka. Ambia bye. Hawajafeel yale maisha yako. What is inside of our hearts will be an invitation of others to experience the love of God through us. Yaani watu waone uzuri wa maisha, uzuri wa Mungu kupitia sisi. In this season of Lent, which we are going to start this Wednesday, let us focus in purifying our hearts. Kipindi cha Majilio kinachokuja. Let us focus in purifying our hearts. Let us ask God to help us to remove the logs, the wooden logs, so that we can have a clear vision and fill our hearts with His truth. When we do this, our lives and our words will reflect His love to the world around us. Tukifanya hivyo, tukibadilisha mioyo yetu na tukimkaribisha Mungu, hasa kipindi cha Majilio. Fikiria kipindi cha Kwaresma. Fikiria ni kitu gani ambacho kiko kwenye moyo wako ambacho unataka kiwe transformed ili maisha yako yaweze kuwakaribisha na yaweze kufurahiwa na wengine. Ni kitu gani? Labda ni uchoyo, labda ni majungu, labda ni fitina, labda ni kutokujali. Muombe Mungu kwenye ibada hii atusaidie na kipindi hicho cha Kwaresma tunachokiendea kiweze kuwa na mafanikio, tuweze kubadilisha maisha yetu. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Ndugu zangu wapendwa, tusimame sasa tukiri imani yetu Katoliki. Na sadiki kwa Mungu mmoja, Muumba mbingu na dunia na vitu vyote vinavyoonekana na visivyoonekana. Na sadiki kwa Bwana mmoja Yesu Kristo, mwana wa pekee wa Mungu, aliyezaliwa kwa Baba tangu milele yote, Mungu aliyetoka kwa Mungu, mwanga kwa mwanga, Mungu kweli kwa Mungu kweli, aliyezaliwa bila kuumbwa, mwenye umungu mmoja na Baba, ambaye vitu vyote vimeumbwa naye. Alishuka toka mbinguni kwa ajili yetu sisi wanadamu na kwa ajili ya wokovu wetu. Akapata mwili kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, kwake Bikira Maria akawa mwanadamu. Akasulubiwa pia kwa ajili yetu sisi kwa mamlaka ya Pontio Pilato, akateswa, akafa, akazikwa. Siku ya tatu akafufuka kadiri ya maandiko, akapaa mbinguni, ameketi kuume kwa Baba. Atakuja tena kwa utukufu kuwahukumu wazima na wafu, na ufalme wake hautakuwa na mwisho. Na sadiki kwa Roho Mtakatifu, Bwana mleta uzima, atokaye kwa Baba na Mwana, anayeabudiwa na kutukuzwa pamoja na Baba na Mwana.
Aliyenena kwa vinywa vya manabii. Na sadiki kwa kanisa moja takatifu Katoliki la mitume, na ungama batizo mmoja kwa maondoleo ya dhambi, na ngoja na ufufuko wa wafu na uzima milele ijayo. Amina. Ndugu zangu wapendwa, Bwana wetu Yesu Kristo anatualika kubadilisha mioyo yetu ili ndani ya mioyo yetu na ndani ya maisha yetu kila wakati yawe yanatoka matendo mazuri ambayo yanaonyesha mwanga wake. Tunaalikwa sasa tumpelekee maombi yetu tulionayo katika mioyo yetu ya wale waliotuomba tuwaombee ndani ya familia zetu na katika jamii yetu kwa ujumla, tukisema: E Bwana, twakuomba utusikie.
Let's bow our heads and pray. Tunaomba kwa ajili ya kanisa letu. Roho wako aliongoza kanisa kutafuta umoja wa Kristo wote bila kustakiana kwa sababu ya makosa ya zamani. E Bwana,
E Bwana, twakuomba utusikie.
Kwa ajili ya mataifa ya dunia, uyajalie amani ili watu wote waishi katika hali ya kufaa kwa maisha yao. E Bwana,
E Bwana, twakuomba utusikie.
Kwa ajili ya waumini wenzetu, uwaangaza watambue kwamba wanaweza kujenga umoja katika parokia yetu kwa bidii ya kushirikiana katika kazi ya uchungaji. E Bwana,
E Bwana, twakuomba utusikie.
Utupe sisi zote roho ya uelewano na kupendana badala ya kutafutiana makosa na kugombana. E Bwana,
E Bwana, twakuomba utusikie.
E Mwenyezi Mungu, hatuwezi kutuondoa matunda mazuri bila msaada wako. Kwa hiyo ututimizie maombi yetu kwa Kristo Bwana wetu. Amina. E Bwana,
E Bwana, twakuomba utusikie. We also pray for the healing of the Pope so that God can grant him the power of healing so as to continue with his ministry in the church. We pray to the Lord. Lord, hear our prayer. Tunasali pia kwa maombi ambayo yako ndani ya mioyo yetu. Tunayo maombi mengi ndani ya mioyo yetu, tukizileta familia zetu, tukileta kazi zetu na shughuli zetu za kila siku, tukileta ndugu zetu, tukileta na wale wote ambao wanataka maombezi yetu yaweze kugusa maisha yao. E Bwana Mungu Mwenyezi, uketie mahali pa juu, tazama familia yako uliyoiita hapa mbele yako siku ya leo. Tumekutolea maombi yetu tukikuomba uyapokee, uyasikilize na pia utujalie jinsi tulivyokuomba. Hayo yote tukikuomba wewe Mwenyezi Mungu na kukutukuza daima na milele.
Vivyo hivyo baada ya kula, akitwaa kikombe na kukushukuru tena, alikibariki, akawapa wafuasi wake akisema, Twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Fumbo kuu la imani.
Yesu Kristo alikufa. Fumbo kuu la imani. Yesu Kristo alifufuka. Tutangaze ufufuko wake Bwana. Mpaka hapo atakapokuja tena. Tutangaze ufufuko wake Bwana. Mpaka hapo atakapokuja tena.
Kwa hiyo ee Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa mateso ya mwanawe aletaye wokovu, pamoja na ufufuko wake wa ajabu na kupaa kwake mbinguni, na tunapotazamia ujio wake wa pili, tunakutolea kwa shukrani sadaka hii iliyo hai na takatifu. Tunakuomba uangalie matoleo ya kanisa lako, na kwa kumtambua yeye aliye kafara ambaye ulitaka kutuliza kwa sadaka ya kifo chake, utujalie sisi tunaotiwa nguvu kwa mwili na damu ya mwanao na kujazwa Roho wake Mtakatifu, tupate kuwa mwili mmoja na roho moja katika Kristo. Yeye atufanye sisi tuwe kwako sadaka timilifu ya milele, ili tuweze kupata urithi pamoja na wateule wako, kwanza kabisa pamoja na Bikira Maria mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake huyo Bikira, na mitume wako wenye heri na mashahidi wako watukufu, pamoja na Mtakatifu Somo wa parokia hii na watakatifu wote ambao tunategemea kupata daima msaada wa maombezi yao mbele zako. Tunakuomba ee Bwana, huyu aliye kafara la upatanisho wetu alete amani na wokovu duniani kote. Upende kuliimarisha kanisa lako katika imani na mapendo, pamoja na Baba Mtakatifu wetu Francisco na askofu wetu Richard, pamoja na maaskofu wote, waklero wote na watu wote unaofanya kuwa taifa lako. Usikilize kwa wema sala za jamaa hii ulioiita hapa mbele yako. Ee Baba uliye mtakatifu, kwa huruma yako wakusanye kwako wanao wote waliotawanyika popote duniani. Uwapokee kwa wema katika ufalme wako ndugu zetu marehemu na wote walioaga dunia wakiwa wamekupendeza. Nasi tunatumaini kufika katika ufalme huo, ili pamoja tushibishwe milele kwa utukufu wako, kwa njia ya Kristo Bwana wetu, ambaye kwa njia yake unaujalia ulimwengu mema yote. Kwa njia yake na pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele
Amani yake Bwana, amani isambae, amani yake Bwana, amani isambae, amani yake Bwana, amani isambae, amani yake Bwana, amani isambae. Katika nyoyo zetu, amani isambae, katika nyoyo zetu, amani
Prayer after communion. Soul of Christ, sanctify me. Body of Christ, save me. Body of Christ, inebriate me. Water from the side of Christ, wash me. Passion of Christ, strengthen me. O God, Jesus, hear me. Within thy wounds, hide me. Separated from thee, let me never be. From the malignant enemy, at the hour of our death, call me, and close to thee bid me, that thy saints I may be praising thee forever and ever. Amen.
Bwana, nakushukuru, asante. Kweli ibada ni nzuri sana. Tuombe. Ee Bwana, baada ya kushiba kipawa kiletacho wokovu, tunakusihi utupe rehema yako, ili sakramenti uliotulisha hapa duniani itufanye tuwe washiriki wa uzima milele kwa hisani yako, kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Good afternoon, church.
Good afternoon.
God is good.
All the time.
And all the time.
God is good and that is nature.
These are today's announcements. Today is March 2nd, eighth Sunday in Ordinary Time. We would like to thank Father Emmanuel and our deacons. Father will give them a chance to introduce themselves.
St. Benedict for animating the Mass, for the altar servers, and all of us, our great participation. We would like to welcome any visitors who are here for the first time to stand up and tell us their names, where they come from. Kama ni mara yako ya kwanza kuhudhuria ibada ya misa, tafadhali tungekuomba usimame, ujitambue na utuambie mahali ambapo umetoka. Good afternoon.
Karibu sana.
God is good.
All the time.
And all the time.
God is good.
Yeah. My name is Mwangi Kiari. Wanjiru is my wife. And we landed yesterday from Nairobi. We are glad to be here.
Wabarikiwe, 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 wabarikiwe sana. Wabarikiwe, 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 wabarikiwe sana. Waambie wajue, waambie wajue, waambie wajue, Bwana Yesu anawapenda na sisi twawapenda. Swahili Mass is at 12:30 p.m. That is the first, second, third Sunday of the month. The fourth Sunday, we have a combined Mass at 10 a.m. And also there's English Mass on Saturday at 4 p.m. And also every Sunday at 10 a.m. We are praying the Jubilee prayer every day after Rosary. The prayer is posted on the church forum and on our Jumuiya walls. Rosary prayers are held daily at 7 p.m. Sunday school and junior youth classes are held every Sunday except when children are serving during Mass or on combined Mass days. And to ensure a smooth transition to class, parents are kindly requested to bring their children to the front of the church. There is also need for volunteers to help supervise the children's classes, and that support will be greatly appreciated. Senior youth, that is from 13 years to 18 years, and young adult Bible study, that is from 19 years to 26 years. Prayer meetings will be resuming soon. And if one is interested in joining, please register with Auntie Esther. Yeah. The Kenyan Embassy in Washington, D.C. is planning to come to Massachusetts in May. If you need their services, please start the process online at the e-Citizens. Actual dates will be communicated soon. If you need help with the process, kindly see Robert after Mass. For those who want to visit Sight and Sound Theaters in July, please see Robert if interested. And just to note that the bus number 1 is already full. 2025 annual registration will be closed, and that is for the compilation of the record of those registered. We are also reminded to use the Cash App provided to make our Shepherd's Purse contribution, and we are asked to look for the $ KCCF Boston with the map of Kenya to make sure that you're sending the funds to the right account. CWA and CMA members are to meet after Mass for their monthly meeting. There are important dates to mark, and that is March 5th, that is Ash Wednesday. March 7th, start the Way of the Cross.
From 6 p.m. to 7 p.m. every Friday of this month. And also in the month of April, that is on the 4th and 11th, that is the Way of the Cross. Next Sunday, no, one moment. So there's a message, sorry, I hadn't seen it, and it reads that, please note that here at this church, they don't have the Stations of the Cross on Fridays. And also we are told that there are some flowers at the back of the church that we can take with us. Next Sunday Mass will be animated by St. Raphael. Have a blessed Sunday and a blessed week ahead. God is good.
All the time.
And all the time.
Sorry, God is good.
All the time.
And all the time.
God is good.
Just a quick reminder, after Mass, we have texted a few times, but all altar servers, those who are trained and those who are interested to be trained, especially if you have received your first communion, we will do a retraining here and practice. So when downstairs the CMA, the CWA are meeting and all the other meetings, please have your child come up here with us so that we can do a training. I'm expecting all altar server trained people. We have Deacon Joel with us. Deacon Joel will help us practice and retrain. Second comment was, Robert, I think on Wednesday, there is a mass here at 7 p.m. If you're within the neighborhood and are able to come to Mass here at 7 p.m. or wherever you're going for Ash Wednesday. So like we always did at St. Michael, there's a Mass here. Yes. So it's altar service today. Deacon. Just a quick other reminder too, after we receive communion, we have a prayer. The youth have been wonderful people to help us lead the prayer. We have it both in Swahili and English. We will do other Sundays in Swahili and other Sundays in English so that we all participate. God is good.
All the time.
And all the time. I think there was a quick correction, Nancy. Next Sunday will be led by St. John, St. Raphael. Yes, correct. St. Raphael, not St. John Paul. It was a mix in the past calendar. Thank you. Sorry about that.
Tumsifu Yesu Kristo. We have the deacon and the seminarian in this celebration, so I kindly invite them to greet the Christian. You're most welcome.
Mungu ni mwema kila wakati. It is the second time I come here. I think the first time was when we were celebrating Jamhuri Day with Bishop Cristiano, so we were invited. And it is that day that we agreed with John that I will come today for the training of the Mass Servant. So I am Deacon Joel. I'm a Jesuit from Cameroon, but I come straight from Kenya, where I did 3 years of theology, my first cycle of theology, and it is also there that I was ordained deacon. And so I would like to entrust myself to you and to request for your prayer, because just last week I received the good news of my priestly ordination, and which will be on 28th of June in Cameroon. So by the end of May, I will be flying back to Cameroon for my ordination. Please pray for me. Thank you.
Thank you very much.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele na milele amina.
Habari zenyu mandugu zangu. Yeah. Kwa jina naitwa Paul Vincent Otieno. Nafikiri huu ni wakati wangu wa nne ama watano kuwa hapa. Nashukuru kuwa nanyi na nashukuru Yesu kwani anawavuta wote muje hapa kanisani Sababu kila wakati nikija naona jumuiya inazidi ikiongezeka. So nashukuru Yesu Kristo. Naombeni nyote, mko kwa maombi yangu. Naye pia nauliza kwamba munieke kwenye maombi zenyu. Asanteni.
We thank the deacon and the seminarian for their greetings to the Kenyan community. Thank you very much for joining us today. And may God bless you. The deacon said in June he will be ordained a priest. And you? Yeah, we keep them in our prayers so that they may reach their goal to be servants in the church. God is good all the time. Na nyinyi nawashukuru wote kwa kuhudhuria ibada. Tusimame sasa tupate baraka. Bwana awe nanyi. Mungu wa baraka zote awamiminie wingi wa baraka zake. Sisi tunaadhimisha Dominika hii ya leo. Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Misa imekwisha. Sasa mnatumwa kwenda kuishi Injili.